Washakutana katika maeneo ya dibeti, tayari wamejipanga vizuri. Wanga wakaambiana kwamba jipangeni vizuri, muje kwa pamoja. Basi walipofika uwanjani, kalu, wale wanga wakasema kumwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa wewe, imma an tulqiya, vipi utaanza wewe kufanya vitu vyako, wa imma an nakuna, au sisi ndio tutakuwa awwala man alqa, wa mwanzo wa kutupa mambo yetu. Nani aanze? Yaani wanga wamempa Nabii Musa alayhi salam nafasi ya kuchagua kati ya kuanza yeye au waanze wao. Qalu, wakasema ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya, je, utaanza wewe kurusha vitu vyako, wa imma au an nakuna, sisi ndiyo tutakuwa awwala man alqa, wa mwanzo wa kutupa vitu vyetu. Qala saharatu li Musa alayhi salam, walisema wanga kumwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, ikhtar, chagua ahadu amraini, chagua moja kati ya mawili, antakuna albadiu, uwe wewe ndiye muanzaji, biilqai ma ladaika, kurusha hayo ulionayo, minasihiri, katika uchawi, au nakuna nahnu, au tuwe sisi albadiina bidhalika, ndiyo waanzaji wa kufanya hayo. Chagua wewe, nani aanze? Kala saharatu, walisema wachawi tena kwa kinywa kipana, kwa kujiamini, na ndiyo maana walitoa hii nafasi wakiamini kwamba wao hawashindwi. Wanamwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ewe Musa, ikhtar ahada amraini, chagua moja kati ya mawili, twakupa hiyo nafasi, wakiamini kwamba wao leo wanaondoka na ushindi. Chagua katika mawili, antakuna albadiu, wewe ndiye uwe muanzaji, bil ilqai, kurusha ma ladaika, hayo uliyokuja nayo, minasihri, katika uchawi, au nakuna nahnu, au tuwe sisi albadiina bidhalika, ndiyo waanzaji wa kufanya vitu vyetu. Nani ataanza kurusha mambwanga yake? Qala Musa akawambia, bal alqu, bali nyie anzeni kurusha mambo yenu, anzeni nyinyi. Bal alqu, nyinyi ndiyo anzeni kurusha. Sasa hapa kuna ile majazi wanasema al-ijazu bil hadf, majazi ya kuondoa kitu. Hapa kuna neno Allah subhanahu wa ta'ala kaliondoa makusudi kwa lengo, kwa sababu linafahamika kwa mujibu wa siyaki al-kalam. Tupo eh? Imekuja akawambia bal alqu, bali tupeni nyie. Alafu imekuja eti fa idha hibaluhum, tahamaki kamba zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, yukhayyalu ilaihim, yakamchanganyikia yakampitikia Musa, min sihirihim, kutokana na uchawi wao, annaha tasa, kwamba zatembea. Unaona maneno yanavyokaa eh? Tupeni nyie. Baada ya kuambiwa tupeni, yani kamba zikaanza kubadilika. Ndio kuna neno eh? Yani baada ya kuambiwa tupeni, faalqau, wakatupa. Ili neno mahdhufu nasema ijazi bil khadfi eh? Walipoambiwa bal alqu, bali nyinyi ndiyo tupeni. Kwa hiyo faalqau, wakatupa vitu vyao. Walipotupa ndio faidha hibalu, tahamaki kamba zao, walikuja na kamba, wa asiyahum, na fimbo zao. Basi kamba zile na fimbo zile, yukhayalu ilaihi, ikawa inamdanganyikia Musa na walioko pale, wakawa wanaona min sihirihim, kutokana na ule uchawi wao waliokuja nao, basi watu ilikuwa inawapitikia, wanaona annaha tasa, kwamba vinatembea. Na walirusha mengi vitu vingi, walikuja na vikamba vingi na vifimbo. Inasemekana kwamba uwanjani palijaa vinyoka vinatembea mpaka kwenye miguu ya watu, ikawa sasa pale ni kelele tu, watu wanakimbia, watoto wanalia, wanaona nyoka tu wamejaa uwanjani.
Qala bal alqu, akasema lakini nyie tupeni. Yani qala Musa alayhi salam, Musa akasema rehma na amani juu yake, bal tarahu, bali nyinyi ndiyo tupeni, antum nyinyi, ma ladaikum, hayo yaliyoko kwenu, awala, nyie ndio anzeni mwanzo. Basi fatarahu, wakatupa ma indahum, yale waliokuja nayo wakayarusha pale. Fa idha hibalahu, tahamaki kamba zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, lati tarahuha, ambazo wamezirusha pale, ikawa yukhayalu ila Musa, zinamdanganyikia Musa, min sihirihim, kutokana na uchawi wao, annaha thaabin, kwamba ni vijoka, tataharaku bisura, vinatembea kwa spidi kweli kweli uwanjani pale, ikawa vurugu. Qala Musa alayhi salam, akasema Musa rehma na amani juu yake, balitrahu, bali nyinyi ndiyo tupeni, antum nyinyi, ma ladaikum, hayo mulionayo, awala, mwanzo anzeni nyinyi. Basi fatarahu, wakatupa ma indahum, yale waliokuja nayo. Fa idha hibalahum, walipoyarusha tu tafamaki zile kamba zao, wa asiyuhum, na fimbo zao, lati tarahuha, ambazo wamezirusha pale, yukhayalu ila Musa, ikawa inamdanganyikia Musa, min sihrihim, kutokana na uchawi waliokuja nao, annaha thaabin, kwamba zile ni vijoka, tataharaku bisur'a, vinatembea kwa haraka. Jamani, uchawi umegawika, una misingi kama 11 ya uchawi. Wao walikuja na uchawi aina moja tu, uchawi unaitwa takhyil, kama ilivyokuja haya, fa idha hibaluhum wa yukhayyalu, yukhayyalu ay yukhayyalu huna bimaana sihru takhyil. Walikuja na uchawi unaitwa wa mazingara. Tuko pamoja eh? Kuna sihru takhyil, yani uchawi wa mazingara, ndio walokuja nao wao. Ndio ule mtu anakuchukulia karatasi anakuambia mnaliona hili nini karatasi, basi afanya mambo yake, alafu mwaona je, mnaona Msimbazi unakuwa nini? Msimbazi, sio Msimbazi klabu eh? Yani inakuwa pesa na kusudia. Yani anakuja anakupa ndizi, anakuambia kula hii, unakula, ukishakula kwambia lala kwenye meza, nataka ndizi yangu, na kufanya operation. Yeye daktari anafanya operation ati ya kupasua, atoa ndizi na utaziona atoa ndizi na marenda renda kwenye tumbo eti kapasua. Ule ni uchawi unaitwa sihru takhyili, uchawi wa mazingaombwe, ndio walokuja nao. Lakini kuna mauchawi mengi, kuna usihru tafriki, kuna uchawi wa kugombanisha, kuna uchawi unaitwa sihru jununi, uchawi wa wazimu, kutia mtu wazimu. Lakini kuna sihru alkhumul, kuna uchawi wa uvivu tu, mtu lasinzia mpaka darasani lalala yeye. Kuna mauchawi aina tofauti tofauti. Kuna sihru mahabba, sio kuna uchawi wa mapenzi, mtu anakuwa tena mpaka wazee wake hawadharau kwa sababu kafanyiwa sihru mahabba. Lakini katika aina hizo zote wao walikuja na sihru takhyili, fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu. Hii inakuwa ninafanya mtu anafanya kuyaroga macho ya watu, watu wakaona, na ndiyo maana ya sihiri. Nini sihiri? Asihru, definition ya neno sihiri nasema huwa an yura shay'un ala ghairi haqiqatihi au tasrifu shay ila ghairi haqiqatihi. Sihiri manake ni kukifanya kitu kikaonekanwa kinyume na ule uhalisia wake, au kukitoa kitu kwenye uhalisia wake ukakipeleka kwenye uhalisia mwingine usiokuwa wake. Tufahamiana? Ndio kama hiyo kwamba asili yake uhalisia ni kamba, asili yake wamekuja na kamba na fimbo, lakini watu wakaziona kutokana na kwamba zile wakaona nyoka. Hii ndio sihiri inakuwa, na yanafanyika haya bikhifati liyadi, yani kwa mkono wa spidi sana. Yani mazingaombwe, mtu anatumia spidi tu ya mkono, basi anakutia huku haraka haraka, kutoa huku, kupeleka huku, fikra zako apeleka huku, hujakaa vizuri kazipeleka kwengine, alafu atoa kitu.
Wanafanya. Naam. Kwa hiyo kala Musa bal utrahu, kawaambia tupeni nyie, antum nyinyi, ma ladaikum, hicho mlichokuwa nacho, awala, nyie ndio wa mwanzo, anzeni. Fatarahu, basi wakatupa, fatarahu, wakatupa ma indahum, yale waliokuwa nayo. Fa idha hibaluhum, tahamaki kamba zao walizokuja nazo, wa asiyuhum, na fimbo zao, lati tarahuha, ambazo wamezirusha pale, yukhayalu ila Musa, ikawa inamdanganyikia Musa, anaona min sihrihim, kutokana na uchawi wa aona annaha tasa, annaha saabin, ni nyoka, vinyoka, tataharaku bisura, vinatembea kwa spidi sana. Kwa hiyo uwanjani sasa ikawa ni kelele, vilio, watoto wanalia, maana nyoka wamejaa katika uwanja mpaka kwenye miguu wanaingia. Basi faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, faaujasa, ikaingia fi nafsihi, katika nafsi yake Musa, khifata, hofu Musa ikampata. Hapa maulama wanafasiri tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza wanasema kwamba Musa mwenyewe aliogopa na yeye mwenyewe, maana sio jambo la maskhara. Ibakia akawa anajikaza tu, we nyoka waliomwagwa pale shekhe, sio maskhara. Ikawa vinapenya kwa mpigo, watu wanalia, wanakimbia wengine. Tafsiri moja wanasema hii hofu Musa mwenyewe pia alianza kuogopa, na tuliona huko nyuma kwamba woga alikuwa yeye anaotokea zamani. Lakini tafsiri nyingine wakasema fa aujasa fi nafsihi khifata Musa, iliingia katika nafsi yake hofu Musa, si hofu ya kuogopa wale wanga na nyoka, la, ilikuwa hofu yake aliwahofia wale watu walioko pale, kwamba kutokana na uchawi ulivyofanywa watu tayari weshaogopa, wengine wakimbia. Alikuwa anaogopea kwamba hawa watakuja kuamini uchawi halafu wafitinike. Kwa hiyo hofu aliyokuwa nayo ni hofu ya wale watu kuamini kwamba hawa ndio babu kubwa na Firauna ndio Mungu kweli. Kutokana kile kilichofanyika pale kwamba watu wengeamini tu, akaogopa kwamba watakuja kumuamini kabla yeye hajafanya la kwake, watakuja kuondoka, bwana we hana lolote huyo bwana, vitu ndio hivyo, watu wakashika njia wakaondoka zao. Hili ndio aliliogopea kabla hajafanya yeye la kwake. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, kukaingia katika nafsi yake hofu Musa kwake, akaangalia hofu. Anasema kala fa asarra Musa fi nafsihi alkhawf, ikapenya kwa Musa katika nafsi yake ile hofu, mimma sanau, kutokana na kile walichokifanya. Fa asarra, ikaingia au akaficha Musa fi nafsihi, akaificha nafsini mwake hofu, hakujionyesha kwamba hapa sasa na mimi nishaogopa, lakini akawa tayari hofu ishaingia, lakini aliificha. Fa asarra Musa fi nafsi, akaficha Musa kwenye nafsi yake alkhawf, hofu, mimma sanau, kutokana na kile walichokitenda wachawi. Qulna, tukasema, Allah anasema kumwambia Musa, la takhafu, usiogope baba. Iwe ndiyo unaogopa kwa sababu ya kilichofanywa, iwe ndiyo unaogopa kuogopea kwamba watu watafitinika, usiogope, yote hayo hayatakuwa. Innaka antal a'la, hakika wewe, innaka, hakika wewe, anta, wewe, a'la, ndiyo utakuwa mshindi kwenye hili. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa wasiwasi kabisa. Ikiwa unaogopea watu watakuja kuamini huu uchawi, hawatoamini kwa sababu wewe utapindua huo uchawi wao. Qulna la takhaf, tukasema kumwambia Musa usihofu, usiogope lolote. Innaka, hakika wewe, antal a'la, wewe ndiyo mshindi, utakuwa juu nambari moja. Qala Allahu li Musa, akasema Allah kumwambia Musa alayhi salam, mutma'innan iyahu, hali ya kumpa utulivu, kumtuliza asipaparike Musa. Kamwambia la takhaf, usiogope, mimma khuyila ilaika, kutokana haya yaliyodanganywa kwako, haya uliyofanyiwa, mazingara yaliyofanywa kwako, usiogope haya. Innaka, hakika wewe ya Musa, ewe Musa, antal musta'li alaihim, wewe ndio utakuwa juu yao, bil ghalaba, kwa ushindi wa nasri, na nusra utaipata tu. Qala Allahu li Musa, akasema Allah kumwambia Musa alayhi salam, mutmainnan iyahu, hali ya kumtuliza, kumpa utulivu Musa, akamwambia la takhaf, usiogope, mimma khuyila ilaika, kutokana haya yaliyodanganywa kwako, kuona manyoka mengi yatembea, haya asikutishe haya. Innaka ya Musa, kwani wewe Musa, antal musta'ali alaihim, wewe ndiyo utakuwa juu juu yao, utakuwa ni mwenye kuwashinda, bil ghalaba, utakuwa juu kwa kuwashinda, wa nasri, na kupata nusra. Na hii jamani, haambiwi Musa tu, na mie na wewe tuambiwa hivi kwamba popote utakapokwenda, ikiwa kutatokezea mambo ya uchawi yakawa yanaelekezwa kwako, basi ondoa hofu, kama tulivyoona kule nyuma kwamba milango ambayo wanaitumia wanga ni nini? Katika milango wanaotumia minne, mkubwa ni mlango wa hofu. Ondoa hofu, madhali wewe utakuwa uko sahihi, umekamatana na nguzo ya Allah subhanahu, hakuna mwanga atakushinda. Ila kuna wakati mamwanga akifanywa, unaweza tu hofu ikaingia. Maana kama Musa kapata hofu, mie na wewe shekhe ni mbabi aula. Lakini pamoja na yote hayo, wewe unatakiwa ondoa hofu, tena amini kabisa, sio kuondoa hofu tu, amini kwamba ikiwa wewe umekamata, wewe hufanyi mambo ya kichawi, wewe utashinda tu. Tatizo na wewe sasa, njoo ingie kwenye uchawi, utapigwa na chini. Maana kuna watu wako hivyo kwamba anaona hawa si wananifanyia mimi haya, na anaona ili ashinde naende akafanye mirogorogo, akarogeroge, akafanye uchawi uchawi. Hapo hushindi. Uchawi haupanguliwi kwa uchawi. Uchawi unapanguliwa kwa kumtegemea Allah, kwa kutengeneza, kwa kufuata amri za Allah. Madhali wewe unachokifanya uko sahihi, ndiyo yale Allah aliyokuamrisha, hatokushinda mwanga, ila shida utapata, hutoshinda kilaini laini. Bwana Musa hakushinda kilaini laini kiasi kama hicho. Maana kitu kama hicho unaamua mpaka hofu imeingia, unaweza ukaja ukakimbia uwanjani hapo, kaonekana ustazi vipi sasa huyu. Kuna kitabu kimoja nilisoma, ni maarufu tu katika vitabu vya ruqya, naitwa Sarimul Battar. Mle kaeka mifano mengi sana, aonyesha mfano. Kuna kijiji, katika kijiji kimoja huko kwao, yule mtungaji ni Misri. Kulikuwa katika kijiji moja kuna mwanga, kwa kwetu tunaita ndo mzee wa mtaa. Huyo mwanga mpaka alikuwa mzee wa mtaa, yani kesharitadi, yani kama vile Firauna alivyokuwa na yeye alikuwa keshakuwa kama hivyo, kasoro hajajiita Mungu tu, kwa sababu ilikuwa kwenye mtaa ule yoyote atakayefanya jambo lazima aende kwake akatoe taarifa. Hukwenda kumwambia hilo jambo shekhe, utachezea tu vimwanga tu wewe. Sijui umekwenda kuoa, hujaenda kumwambia na ukampelekea kidogo na chochote kile, ukanamwambia mzee, mie mwezi fulani nakutarajia kufunga ndoa na huu ubani wako shekhe, mtihani hiyo ndoa haitokuwa, na ikiwa shekhe umeme utazimwa. Simshanifahamu? Utatafuta mafundi wa kuunganisha huo umeme, watakosekana. Kile watakavyounganisha itakuwa voltage hazitoshi, hazitatosha. Sasa kukatokezea kijana muwahid kweli kweli, mpwekeshaji wa Allah, yeye ikawa anapiga madongo kweli kweli katika kupiga ushirikina, yani kuupiga vita ushirikina, anasimama misikiti mbalimbali anapiga ushirikina. Yule mzee akawa ana kisasi naye, na alikuwa hajaoa huyo kijana. Akisimama yeye anapiga vita yale mambo, yule mzee akawa anamsubiri na yeye iko siku ifike. Ikafika siku kijana akakaribia kuoa, na yeye akaona shughuli mimi kwa nilivyokuwa ninavyopiga vita haya mambo. Alikuwa anajua kwamba mimi kama yule mzee huwa anawafanyia watu, basi kama anafanyia watu kwa 100%, mimi ataongeza 200. Kwa hiyo kabla hajaoa alikwenda kwa shekhe yule aliyetunga kitabu cha Sarmatari, na inaitwa Abdulsalam Abdullahi Mabali, sio kama sikosei. Akamwendea akamwambia, shekhe, mtaani kwetu kuna 1 2 3, akamuelezea. Na mimi ndiyo muhanga mkubwa wa hayo, kwa sababu napiga vita kiasi ambacho najua huyo mzee anatani na mimi sana. Kwa hiyo najua atanifanyia kweli kweli, na mwezi fulani naoa, wanipa ushauri gani? Akamwambia, ukitaka basi utaoa salama, lakini utekeleze masharti haya. Sharti la kwanza ile kwamba sharti la kwanza katangaze. Yule mzee kamtangazie, kamwambie shekhe, we mzee, mie mwezi fulani starehe fulani naoa, wala usifanye yale wanayofanya watu, sijui wampe nini, usifanye. We mpe taarifa sasa, kamwambie kwamba mie naoa siku fulani. Maana yake kama una la kufanya vipi? Fanya. Yule kijana akaenda akafanya vile, akarudi kwa shekhe, shekhe akamuelekeza dua za kufanya. Watu mtaani wanamsubiria kwa hamu, wanajua litatokea la kutokea. Kaoa salama kabisa, hawakusikia lolote. Kijana anaendelea na kuzaa watoto wake. Tuko pamoja eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu unatakiwa uwe na hofu umeiondosha, halafu kuwa na yakini ya kwamba mimi ndiyo nitashinda. Siku zote inapotokea mechi kati ya mwanga na mwingine asiyekuwa mwanga, huyu asiyekuwa mwanga sharti tu awe asimuharibie Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na yakini kwamba utashinda. Hata ukiambiwa bwana we ushauzwa, sijui mzee wako kakuuza, sijui nani kakuuza, basi we kamatana na Allah tena, waambie sasa atarejesha pesa za watu huyo, au ataondoka yeye kwa yakini. Lakini usisema haya alafu ikawa wewe unamuharibia Allah. Nikisema mwanielewa eh? Yaani ikawa wewe pengine ibada huna, lakini wajifanya mbabe wewe, mambo ya adhkari hauna. Utakulaza chali. Ondoa hofu, kamatana na nguzo ya Allah subhanahu, uone atakavyodhalilika. Kwa hiyo Musa anaambiwa na Allah kwa kutulizwa, anaambiwa la takhaf, siogope, innaka antal a'la, wewe ndiye mshindi. Kwa sababu uko na Allah. Unapokuwa na Allah, huyu yuko na shetani Ibilisi. Hivi kweli mechi ya Ibilisi na Allah, kweli Allah atapigwa bao kweli? Hawezi kufungwa hata siku moja. Hawezi kufungwa hata huku waingie nani watakaoingia kusaidia. Allah hawezi kushindwa hata siku moja. Tutaona mbele hiyo inshallah, ila usijiharibu. Narudia tena, ukaanza na wewe kwenda kutafuta vipumbavu, vitu vya ajabu, vitu vya ajabu ajabu, na mara umekwenda kuchukua hichi kinyakamnini, umekwenda kuchukua kitunguri, na wewe wafanya hivi. Sasa hapo utagaragazishwa, kwa sababu Allah atakuwa kakuacha mkono. Kiachwa mkono utashindwa tu. Nakumbuka wenzangu kwenye safari yetu hii ya mujahidini ya muhajirina, nakumbuka shehe, ulifanywa mengi sana eh? Lakini nikawa mimi nawaambia watu, jamani yetu kamatane na nini, tuko mpaka leo hapa. Lakini yalifanywa mengi ya kufanywa, na kuna watu mpaka karibuni wamekuja kujisifia kwamba tulifanya mengi, lakini ni kwa sababu sisi hatukwenda kule walikokwenda wao. Sisi tulikamatana kunuti hapo, makumbuka siku 40 tulikamatana na kukunuti hapo, twamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakuliliwa tu basi. Tukamwambia wa alqi ma fi yaminika, hebu dondosha hicho kilichoko mkononi mwako mwa kulia, ndio ile fimbo ile, na tunaikumbuka kule mambwanga yake, ina mambwanga ya ajabu nayo. Kule tuliona alipotupa kule kitu kwa haraka sana kimekwenda kule, piga mti chini, kula mti, piga jiwe, ng'oa jiwe, kula. Sasa hawa wataka shida, watapata shida. Huyu jamaa akidondoka hapa, vishindo vyake ndo kama hivyo.
Akaambiwa wa alqi ma fi yaminika, dondosha hicho kilichoko kwenye mkono wako wa kulia, yani fimbo yako, hebu dondosha. Ukidondosha kitachotokea talkafu ma sanau, kitameza yote walioyatengeneza. Hizo takataka zilizojaa uwanjani hizo, huyu ni manispaa atapakia vyote aondoshe. Talkafu ma sanau, atameza vyote walivyotengeneza. Wameleta vyakula tu, vyakula huyu. Innama, kwani hakika si vinginevyo Musa, vyovyote watu wafikiriavo sivyo. Innama adatu hasrin wa qasr, hakika si vinginevyo. Sanau, hivi ni vituko tu, ni vitengenezo tu, kaidi za vituko, sairi vya wanga, si lolote chochote. Innama, hakika si vinginevyo Musa, sanau, hivi ni vitengenezo, ni vitendo, kaidi ya vitimbi, sahiri vya wanga tu wanakufanyia vitimbi. Na kawaida, wala yuflihu sahiru, hawezi kufanikiwa mwanga, haithu ata, popote endapo mwanga hafanikiwi. Ndio maana tukasema we kuwa na imani, jiaminishe sana kwamba hawezi kunishinda. Lakini sasa ukamatane na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakushindi kwa sababu mwanga hafanikiwi. Ukikuta pahala kafanikiwa mawili, aidha Allah kakusudia kufanya mtihani, au wewe mwenyewe uliharibu pahala, ndio basi, na hivyo tu. Lakini Allah maneno yake ni ya kweli, hasemi uongo. Akisema mwanga hafanikiwi popote endapo, hafanikiwi, hafanikiwi. Si kufanikiwa kwenye matendo yake na makusudio yake, hakuna mafanikio, wala sikufanikiwa katika dunia mpaka kimaisha. Hakuna watu wenye maisha mabaya kuliko wao wanga. Kuna kipindi kimoja tulikuwa na ziara ya kidini, tukaenda katika, tulizunguruka bara huku, tukaenda halafu Pemba, tukaenda mtaa mmoja, si usemi, pengine kuna mtu ni baba yake au ni kwao, lakini tulikwenda sehemu moja tukamkuta mzee, wale wenyeji wakatuambia kuna mzee yuko kwenye nyumba peke yake, ana maisha mabaya, manake anajinyea, anajisaidia na wakumsafisha hana. Tukaambiwa huyu mtu, tukauliza kwani hana watoto? Tukaambiwa huyu alizaa watoto wengi, tena walikuwa makazini, serikalini, wengine walikuwa maafisa afisa, lakini kaondoa mmoja mmoja mpaka kamaliza. Sasa watoto wa ndugu na nani wamesema na sisi vipi? Atajijua mwenyewe. Tumefahamiana? Si alikuwa nao kawaondoa ondoa mwenyewe kwa kuwapeleka huko. Ndio unakuwa hufanikiwi hata kimaisha. Ewe alo unazaa mtoto wako aje akusaidia, si binadamu, sio waungu. Binadamu siku zote anatakiwa aowe ili apate watoto waje wamsaidie. We ushapata, Allah akakupa riziki, ati unakwenda kupeleka, unakwenda kujiunga na kazi iliyokuwa haina maana, halafu unakwenda kupeleka mmoja mmoja, halafu tena ushakaa kitako uje utese watoto wenzako. Hata mimi nakuangalia hivi hivi kama nikijua kweli, halafu uniite eti pengine mimi mtoto wa ndugu yako, au sio? Unaniita we ami, njoo, siji, njoo nisaidie mpeleke chooni. Utatambaa mwenyewe, utakwenda chooni, sio unafanya upumbavu mwenyewe. Wala yuflihu sahiru haithu ata, mwanga hafanikiwi, hafaulu popote endapo. Lakini hiyo kauli ichukue vizuri, uifanyie kazi, lazima utie takyidi. Hafanikiwi mwanga popote endapo, wewe uwe vizuri. Ukiwa hauko vizuri, watakuhangaisha wanavyotaka, watakuchezea. Wa alqi ma fi yaminik, tupa kilichoko mkononi mwako mwa kulia. Talkafu ma sanau, itameza vyote vilivyotengenezwa. Innama, kwani si vinginevyo, sanau, hayo ni matengenezo tu, kaidu ya vitimbi, sahiri vya wanga. Wala yuflihu sahiru, na hatofaulu, hafanikiwi mwanga, haithu ata, popote anapokwenda.
Watrahil asa, tupa fimbo yako, lati biyadika liyumna, ambayo iko mkononi mwako mwa kulia. Tanqalibu hayatun, itageuka kuwa nyoka. Tabtaliu, atameza masanauhu, hayo walioyatengeneza, minasihiri, katika uchawi. Fama sanauhu, hakuna walichokitengeneza, au fama sanau, hayo waliotengeneza, laisa, si lolote si chochote, illa kaidan, isipokuwa ni vituko tu hivyo, sihiria vya kichawichawi. Wala yudhfiru sahiru, na hawezi kushinda mwanga, bimatulubi, kupata malengo yake, aina kana, popote awapo. Watrahil asa, tupa fimbo, allati biyadika liyumna, ambayo iko mkononi mwako mwa kulia. Ukiitupa, tankalibu hayya, itageuka kuwa nyoka. Tabtaliu ma sanauhu, itameza yote walioyatengeneza, minasihiri, katika uchawi. Fama sanauhu, hawana walichotengeneza, laisa, au fama sanauhu, hayo waliotengeneza, laisa, si chochote, illa kaida, isipokuwa ni vituko tu vya kichawi. Sihiria ni vituko vya kichawi. Wala yudhfiru sahiru, na hawezi kushinda mwanga, bimatulubi, kupata mafanikio, aina kana, popote pale awapo. Naam. Basi faulqiya saharatu sujada. Na hapa kuna ijazi jamani, biharfi Manake kaambiwa tupa, manake akafanyaje sasa? Akatupa. Alipotupa fimbo ikageuka nini? Nyoka. Ilipogeuka nyoka, ndio sasa anasema faulqiya saharatu, yule nyoka baada ya kugeuka, kuna sentensi nzima kubwa tu hapa Yani Musa akatupa fimbo yake, alipotupa akageuka nyoka, kugeuka nyoka akafanya nyoka mbambwanga yake yale ya kawaida, kwenda huku na huku na kumeza vile vyote, kameza kamaliza vyote. Alipomaliza kumeza, faulqiya saharatu sujada, wanga waliporomoka kumsujudia Allah. Kwa nini wasujudu? Kwa sababu wana elimu ya uchawi. Halafu kuna kitu kimoja hapa tupate faida jamani, kati ya uchawi na kile ambacho si uchawi, au niseme kati ya haki na batili, tofauti yake ni kitu kidogo sana. Au niseme kati ya shirki na ile ambayo na tauhidi, kati ya shirki na tauhidi tofauti ni kitu kidogo sana, tena ni kitu cha siri, ndio kinatofautisha baina ya uchawi au baina ya shirki na nini na tauhidi. Hapa ukiangalia wachawi walikuja na fimbo, si ndio? Wakarusha zikawa nini? Nyoka. Musa naye kaja na fimbo pia, naye karusha, imekuwa nyoka vile vile. Lakini hawa kitendo chao wao kikawa ni nini? Ni cha kichawi, na wao ni wachawi. Lakini Musa kitendo chake si mchawi, na wala aliyofanya si uchawi. Wakati vitendo vya fanana, hawa fimbo na huyu fimbo, huyu wamegeuka nyoka, huyu hakugeuka simba. Hawa nyoka na huyu nyoka, lakini hawa nyoka wa huyu wakaitwa ni uchawi, tufahamiana, na ni ushirikina. Lakini kitendo cha Musa katupa fimbo vile vile na ikageuka nyoka, yeye si mchawi wala si mshirikina. Twaelewana? Tofauti nini? Al-i'timad. Tofauti ni mategemezi, ndio anatofautisha baina ya tauhidi na shirki, mategemezi. Huyu kafanya lile lile na huyu kafanya lile lile, lakini huyu kategemeza wapi na huyu kategemeza wapi? Hawa walitegemeza wakasema biizzati firauna inna nahnu alghalibun, kwa nguvu za Firauna sisi leo ni washindi. Hapa ndio pameingia batili, kwa sababu wametegemeza tendo lao kwa kiumbe. Tunaelewana eh? Ndio maana likawa batili na ni shirki na ni uchawi, kwa sababu biizzati Firauna. Lakini Musa alayhi salam yeye hajatupa biizzati Firauna, yeye biizzati Allah.
Kategemea wapi? Kwa nguvu za Allah. Kwa hiyo mategemezi tu kwamba huyu kategemeza kwa Allah, huyu kategemeza kwa kiumbe, basi hili la huyu litakuwa ni shirki, la huyu halitakuwa shirki, tendo lile lile. Hapa tunatakiwa tuchukue darsa muhimu sana kwamba awezekana mtu kwenye kitu kile kile, basi mwingine akafanya shirki, mwingine asifanye nini? Shirki. Huyu kaumwa na kichwa na huyu kaumwa na kichwa, tuko pamoja? Wamekwenda dukani wote wamenunua panadoli, huyu kanunua panadoli na kanunua panadoli, anakula panadoli huyu akiamini kwamba panadoli ndiyo itaponyesha, ina nguvu na itaponyesha na ndiyo yenye kuponyesha. Huyu atakuwa katumia panadoli lakini kafanya ushirikina, na ile panadoli yake itakuwa ndiyo aliyofanyia shiriki, kumshirikisha na nani? Allah. Lakini yule mwingine katumia panadoli akiamini kwamba panadoli si yenye kuponyesha, mponyeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, na akaila panadoli kwa kumtegemea Allah kwamba Allah, naomba nipe shufaa kwa sababu ya panadoli hii. Tuelewana? Huyu atakuwa hajafanya nini? Shirki. Tunakwenda faulqiya saharatu sujada, wakaporomoka wanga kusujudu, kumsujudia Allah. Tena kalu, wakasema kwa kinywa kipana, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemuamini Mungu wa Musa na wa Haruna na Musa. Wanatamka hadhara nzima. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema asbahu sahira wa amsa shuhada. Asubuhi wanakuja kwenye dibeti ni wanga, jioni wamekuwa mashahidi. Walipoona kwa nini wakamsujudia Allah wakasema tumeamini, ni kwa sababu wana elimu. Elimu gani walionayo? Ya uchawi. Elimu ni elimu jamani, kwa sababu wanajua wao kwamba hichi alichokifanya Musa si uchawi, kwa sababu uchawi wao wanaujua, na ndiyo lengo la kuja kusomeshwa uchawi duniani ni hilo lengo la Allah kuja kuwatuma malaika wale Bibabila, Haruta wa Marut, walikuja kufundisha kwa kutumwa na Allah. Lengo ni hilo, kwamba watu waweze kutofautisha baina ya uchawi na kisichokuwa uchawi. Nafahamika kule katika suratu Bakara, Allah anasema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Anasema wamefuata watu yale walioyasoma mashetani katika zama za Nabii Suleiman, lakini Suleimani hahusiki, hajakufuru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru kwa sababu yuallimuna an-nasa sihr, wanawafunza watu nini? Uchawi. Kwa hiyo watu wajifunza uchawi kupitia mashetani, lakini wama unzila ala almalakaini, pia watu pia wakajifunza na uchawi ambao ulishushwa kwa malaika wawili Bibabila katika mji wa Babylon Iraki, Haruta wa Maruta ndio malaika wenyewe. Na hawa walikuwa ma yuallimani min ahadi, hawamfundishi yoyote hata yakula, mpaka kwanza wampe darasa, wampe darasa, wambe jamani, innama nahnu fitna, sisi tumeletwa kukutahinini nyinyi. Kwa hiyo unakufundisha ili utofautishe tu baina ya uchawi na mambo mengine, kwa sababu kulitokeza watu zama zile walikuwa wanajitia utume, wanasema wao ni mitume, halafu wanafanya miujiza, wanafanya uchawi, wasema ndio miujiza wenye wao. Mtu anajidai mie mtume, akiambiwa haya mtume ana miujiza, tupe miujiza, afanya uchawi, kumbe ndio miujiza wake, aonesha watu kwamba ndio kumbe kafanya uchawi. Watu wanaamini kwa sababu hawajui baina ya uchawi na miujiza. Kwa wakaambiwa tukifundisheni, tumekuja, huu ni mtihani kwenu pia, tumeletwa tukufundisheni, lakini ni mtihani pia kwenu. Fala takfu, usije kufuru kwamba ushajua ukenda ukawa kwangia watu.
Wewe ufundishe ujue, ili uweze kutofautisha tu kwamba mtu akija kifanya uchawi ujue huyu mwanga, na mtu akifanya miujiza au makarama ujue huyu kafanya makarama. Fala takfur, usije ukakufuru. Ai fala tafalu sihra binnasi, yani musije kuwafanyia watu uchawi. Twaelewana? Ndiyo lengo. Kwa hiyo lengo hili hawa walikwenda kinyume sana, walikuwa ni wanga totali, lakini kwa sababu walikuwa waujua uchawi, basi Musa alichokifanya waliweza kutofautisha, wakajua kwamba Musa alichokifanya si kitendo cha kichawi, kwa sababu wao uchawi waujua miguu na kichwa, waujua mbele nyuma, kulia kushoto, waujua vizuri kabisa. Kwa hiyo walichokiona pale wakajua huu si uchawi, ilibidi waporomoke kwa kutubia kwamba walijiona ni wakosefu wakubwa sana, kwamba kumbe sisi tumekuja kushindana na Allah, tulikuja hapa kumbe kutaka kuifunika haki ya Allah. Waliogopa pamoja na uchawi walionao, ilibidi waporomoke watubie kwa Mola wao. Wale ambao hawana elimu ya uchawi, tutaona walibakia na maneno gani? Walibakia na ubatili yao pale pale. Akasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumeamini kumuamini Mola wa Haruna na Musa. Na Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Abbas anasimulia anasema, kwa sababu ni jambo kubwa jamani, hakuna toba kubwa kuliko kutubia uchawi. Wewe ushakumwona mchawi atubia? Kawaida hakuna kustaafu kwenye hiyo kazi bwana. Hakuna kustaafu, kwa sababu ukisema wastaafu we unaondoka tu. Tuko pamoja? Hakuna kustaafu bwana. Wala asije akakudanganya mtu ukaambiwa tu kuna mtu alikuwa mwanga katoka, weye. Au ukitoka we na we unaondoka. Hawakubali hata siku moja. Yaani we ushakwenda kufeli mambo yao, ulikuwa kule alafu tena yani utoke tu staafu hivi hivi. Hakuna kustaafu. Uwe ushajikubalisha kwamba mimi nastaafu lakini najua naondoka, na utubie kweli kweli. Allah kwa kulijua hili, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema pale walipotubia wakasujudu kwenye sijida, Allah aliwaonesha makazi yao peponi. Ili kuwafanya waweze kuhimili shida yoyote ambayo itawakumba, ambao wanajua itawakumba, kwa sababu wanajua usalama hakuna. Ukubali tu kwamba mie leo nafanyaje, naondoka. Sasa ili aondoke katika msimamo ule, lazima Allah aliwaonyesha makazi yao, kwa sababu si maskhara. Unaweza ukakumbana na vimbwanga huku ukaja ukasema natubia, ukatubia kwa wanga, sio kwa Allah. Ukaja ukatubia kwa wanga, jamani, basi naomba samahani, narejea kule kule, sameheni. Allah aliwaonyesha makazi yao wakiwa kwenye sijida usudi, makazi yao ambayo watakwenda kuishi peponi. Kwa hiyo wakazidi ithbati nzuri sana, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemuamini Mungu wa Haruna na Musa, sio wewe Firauna. Yaani jamaa aibu, kenda kuchukua wanga waje wamtetee, leo wamegeuka wamekuwa ni askari wa Musa pale pale. Kwa hiyo yeye hana wasaidizi tena. Hiyo ni aibu, fabuhita, ni fedheha kubwa. Lakini ndio watawala, hawaachi vimbwanga vyao vya vitisho. Naam,
Mwalimu,
swali tuweke mwisho inshallah, kama ni swali
swali au swali basi.
basi liweke mwisho, swali mwisho inshallah. Kama utawasi utalisahau liandike. Faulqiya saharatu sujada, wakaporomoka wanga kusujudu. Kalu, wakasema amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemuamini Mungu wa Musa, wa Haruna na Musa. Anasema qala Firaun, ndio Hapa alifasiri aya mbili pamoja jamani. Hii aya alishaisherehesha, hii tulioisoma mwanzo. Fataraha Musa asahu fanqalabat hayya wabtala'at ma sanaa, au hatujaisoma hii? Fataraha Musa asahu, kwa hiyo Musa akatupa fimbo yake, fanqalabat hayya, ikageuka kuwa nyoka, wabtalaat, na ikameza ma sanaahu sahara, kile walichokifanya walichokitengeneza wanga, nyoka yule akameza vyote. Fasajada saharatu lillahi, wakasujudu wanga kumsujudia Allah. Lamma alimu, pale walipofahamu wakajua, annama inda Musa, kwamba yale yaliyoko kwa Musa laisa sihra, si uchawi, innama huwa min indillah, kwamba ile itoka kwa Allah. Qalu, wakasema amanna bi rabbi Musa wa Haruna, tumeamini Mola wa Musa na Haruna. Rabbi jami'il makhluqati, yani Mola wa viumbe wote tumemuamini huyo sisi, kwa sababu weshaona kwamba hichi si kitendo cha kichawi, wao uchawi wa ujua. Fatarha Musa asahu, akatupa Musa fimbo yake, fanqalabat hayya, ikageuka nyoka. Wabtalaat ma sanaahu as-sahara, ikameza yale yaliyoundwa na kutengenezwa na wanga. Fasajada as-saharatu lillahi, wanga wakamsujudia Allah. Lamma alimu, pale walipofahamu, anna ma inda Musa, ya kwamba kilichoko kwa Musa laisa sihra, si uchawi, innama huwa min indillah, wakajua kwamba kile kinatoka kwa Allah. Kama ni mwanga asingetushinda huyu. Kalu, wakasema amanna bi rabbi Musa wa Haruna, tumemwamini Mola wa Musa na Haruna. Rabbu jami'il makhluqati, yani Mola wa viumbe wote. Jamaa kapanda wazimu. Yule jamaa yuko uwanjani Yuko uwanjani, tukanyanyuka hivi. Si unajua anakuwa anabembea yule. Kesha meza kila kitu anabembea pale. Jamaa akapanda wazimu. Kala Firauna akasema amantu lahu. Hii alifanya kutaka kuwazigiza wale watu wasijiamini na wao. Akasema mnamuamini Musa kabla an adhana lakum, kabla sija kuruhusuni nyinyi mlitakuwa. Manake Firauna alikuwa na ajabu, yani kawatawala watu miili yao mpaka nyoyo zao alitaka kuzitawala, kwamba mtu hawezi kuamini lolote mpaka akaombe ruhusa. Ende akaombe ruhusa, aombe akubaliwe kwamba hilo kubali. Sasa wamekubali jambo hawajapewa ruhusa, na wasema amantu lahu, munamuamini Musa kabla an adhana lakum, kabla sija kuruhusuni. Sasa kuwapiga changala macho watu wasije na wakaamini, akasema innahu lakabirukum alladhi, huyu yaonekana ni mwalimu wenu kubwa wenu. Katika nyingine akasema dhalika makrun makartumuhu fil madina, mmekaa huko Shura mkapanga panga, kumbe ni mwalimu wenu, unaonekana nyewe mmesoma. Yani maneno ambayo mpaka wale waliohudhuria pale wajua huyu jamaa sasa hana la kusema, ili tu watu wasikubali lile, sema huyu ni mwalimu wenu, yaonekana nyie uchawi mmesoma kwake, na kabla ya kuja yaonekana mlikaa mkakutana mkapanga vitimbi kwamba mje hapa mjifanye mashindana naye, halafu kumbe mshindwe ili muwatoe watu. Yani kama vile timu za mpira, wamo humu watu wapenda mipira. Timu ya mpira ikishajiona yeye haingii tena, au sio? Si mshafahamu hilo? Haingii tena kwenye ile mashindano, manake pointi ilizopata hawezi kuingia. Tupo. Na kuna timu nyingine atakacheza nao yahitaji pointi moja au mbili, kunafanyika nini? Si kunafanyika hivi tu, alafu wale wakajifungisha, kasikia wamefungwa, kumbe wamejifungisha. Kwa hiyo na yeye Firauna alisema kwamba nyinyi mmejifungisha kusudi, kwa sababu huyu ni mwalimu wenu, inaonekana mwamuheshimu sana, mlipanga huko kwamba nendeni pale kafanyeni fanyeni vitu, alafu mimi nakushindeni, kazi kwisha. Mmefanya mipango, mtakiona. Innahu lakabirukum, huyu ndiyo mkubwa wenu wa uchawi. Yani Musa sasa kawa bonge la mchawi, kawa ndo bosi la uchawi. Alladhi allamakum sihra, huyu ndo alokufundisheni uchawi nyinyi. Kwa mmekuja kufanya fanya mipango hapa, mmekubaliana mje mfanye hivi. Kwa Kwa hiyo fala uqatti'anna aydiyakum, takiona na kukateni mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafi, tofauti, nkikata mkono wa kulia mguu wa kushoto. Wala usallibannakum, na ntakusulubuni, fi judhu'i nakhli, kwenye vigogo vya mitende. Hapo sasa wala taalamunna, ndiyo mtajua, ayuna ashaddu adhaba, ni yupi katika sisi, yani mimi au Mungu wa Musa, ashaddu adhaba, mwenye adhabu kali zaidi, wa abka, yani yenye kubakia, mtajua hapo. Na jamaa alitekeleza kweli, alifanya hilo jambo. Ndio maana kwa mujibu wa Sayyidina Ibn Abbas anasema asbahu sahira wa amsa shuhada, asubuhi walikuwa ni wanga, jioni imefika ni mashahidi, walikufa mashahidi kwa kuuliwa na Farao. Jamaa alitekeleza, hataki maskhara hata kidogo, hataki maskhara, katekeleza lile ambalo aliloliazimia pale, sema na kukateni, kakata kweli, alafu kasulubu wote. Anasema nataka nikuonyesheni Mungu yupi mwenye adhabu kali na yenye kubakia, mimi au huyo wa Musa na Haruna